Ukipata Roho Mtakatifu atakufundisha kuomba. Na ili tukue katika wokovu lazima tuwe waombaji. Unajua? Amen. Lazima ukiamka asubuhi ufanye nini? Lazima mchana ufanye nini? Lazima usiku kabla ya kulala ufanye nini? Mara ngapi kwa siku? Mara ngapi kwa siku? Asubuhi, mchana na masaa mangapi mangapi asubuhi? Mtumishi wa Mungu amesema mawili. Sawa? Mawili asubuhi, mchana mawili, jioni, jumla 6 kwa siku. Sasa wewe kama mwenzetu hata limoja tu kwa siku hauna, tunakusaidiaje? Tunakuuliza swali, je, unajua ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako? Kwa sababu inawezekana unaye alafu hujafanya nini? Hujajua. Ndio maana asubuhi umeamka tu. Leo Jumapili tunaenda ibadani. Ukaanza kujiandaa kuja hata hujaomba. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na mchana napo hauombi. Na usiku unapoenda kulala napo hauombaji. Unatia huruma eti? Eti mtu wa Mungu, unatia huruma au unatia aibu? Ni huruma au ni aibu? Vyote unatia huruma aibu. Sio baraka. Huruma aibu. Wamesema vyote, huruma pamoja na aibu. Kwa hiyo huruma aibu sasa. Kwa hiyo kama uombi, asubuhi hauombi, mchana hauombi, jioni hauombi, unatia huruma aibu. Ni huruma aibu sasa. Wangapi wanatia huruma aibu? Hebu mnipungie mkono. Mnaotia huruma aibu hapa. Yaani kwa kweli, yaani wewe mwenyewe unajiona kabisa. Ila mimi kwa kweli baba mchungaji, mimi natia huruma aibu. Yaani nimeamka jana yenyewe asubuhi sikuomba, mchana yenyewe sikuomba. Nilipoenda kulala nikawa nimechoka. Yaani nilipojinyoosha tu nikapitilizia kwa usingizi. Ndio natia huruma aibu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha, atawakumbusha na kuwafundisha yote. Angalia sasa, nimekuambia hivi jana, ili tukulie wokovu. Anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, neno la Mungu lisilochanganywa na nini? Na uongo. Wako watumishi ambao watakuambia neno la Mungu, watasoma Biblia lakini na uongo humo humo ndani. Sawa? Unakumbuka jana wakati nafundisha? Sasa utajuaje kwamba hayo matatu ya kweli, hilo la nne la uongo? Lazima Roho Mtakatifu akufundishe sasa. Bwana asifiwe. Sasa anakufundishaje? Yuko ndani yako sasa. Jana ndo nilikuwa nasema hakikisha unasoma Biblia. Amen. Wangapi unajua kusoma na kuandika? Unajua kusoma na kuandika? Nyinyi wote mnajua kusoma na kuandika. Yule tu mtu wa Mungu pale mmoja ndo ajue. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema unapookoka cha kwanza fanya nini? Nunua Biblia. Kabla hujaenda kusali kanisa fulani, anza na kununua Biblia kwanza. Pata Biblia kwanza. Amen. Ukishapata Biblia wakati unaisoma, Roho Mtakatifu anakuwa anakufundisha. Sawa? Alafu kile ulichojifunza jana, leo ukitaka kusahau, Roho Mtakatifu anakukumbusha. Unakumbuka jana? Unakumbuka jana tulijifunza wokovu jana? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka jana tulijifunza maombi? Uingie kwenye maombi uombe sasa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vile ambavyo tunakaa hapa tunajifunza ya kwamba Roho Mtakatifu akishakuja kwenye maisha yako anakufundisha, anakukumbusha. Kwa hiyo tunajifunza na tunakumbushwa tulichokwisha kufanya nini? Kujifunza. Kwa ausahau kwamba mchungaji wiki iliyopita alifundisha somo gani? Wewe mwenzetu ushasahau vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wiki Jumapili iliyopita alifundisha nini mchungaji? Jumapili iliyopita. Sawa? Ukikosa Roho Mtakatifu wewe unasahau vyote. Kwa hiyo tukija leo tukijifunza, wiki ijayo tukija tunasema alipokuja baba askofu alifundisha nini? Umesahau vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefundisha nini Ijumaa? Nimefundisha nini? Kafe. Wewe. Wokovu. Umeona Kafe ameshasahau. Umeona shida sasa inapokuja. Bwana asifiwe. Jana nimefundisha nini jana? Wewe nimefundisha nini? Kukulia wokovu. Leo nimefundisha nini? Baraka. Kukulia wokovu. Umeona sasa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi nafundisha nini wewe yule pale? Sasa hivi nafundisha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukikutana kwenye kipindi kijacho, je, utakuwa unakumbuka? Nani atakukumbusha? Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na si tu kukukumbusha kwamba tulijifunza kukulia wokovu, anakusaidia pia ukulie wokovu. Si tu kama anakusaidia, anakufundisha, unapata ufahamu, nifanye nini ili niukulie wokovu. Uwe unaomba kila siku, uwe unasoma Biblia kila siku, uwe unahudhuria ibada bila kukosa. Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukikosa Roho Mtakatifu utasahau. Tutakuwa nakufundisha unasahau. Utakuwa uzingatii tunachojifunza. Kwa nini? Kwa sababu unakosa mtu wa kukusaidia. Tumesema lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote. Kwa hiyo ili tujifunze, ili tufundishwe na Mungu, lazima tumpate Roho Mtakatifu. Ili tufundishwe na Mungu lazima tumpate nani? Ili tufundishwe na Mungu lazima tumpate nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimkosa Roho Mtakatifu tumekosa mwalimu, kwa sababu yeye ndo anatufundisha. Tumekosa mwalimu. Tukikosa mwalimu, maana yake tumekosa maarifa, tumekosa ufahamu. Sababu mwalimu ndiye anayeleta maarifa. Mwalimu ndiye anayetufundisha. Mwalimu ndiye anayetuambia hiki kinafanyika hivi, hakifanyiki hivi. Hiki kiko hivi, hakiko hivi. Amen.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu ambaye ulimpata siku ulipookoka, ulimpata ili afanye kitu gani? Ulimpata ili akufundishe, ili umpata ili akukumbushe. Akukumbushe kuhudhuria ibada Jumatano, akukumbushe kuhudhuria ibada Jumapili, akukumbushe kuhudhuria ibada Ijumaa, akufundishe kusoma Biblia ukiwa nyumbani. Si sawa? Amen.
Amen.
Akukumbushe kuomba asubuhi unapoamka, mchana na jioni. Akukumbushe kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Huwa mnafunga au mnakula siku zote? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona unakula siku zote maana yake hujaokoka bado, sawa? Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako kama unakula siku zote maana yake hujaokoka bado. Jumatatu unakula, Jumanne unakula, Jumatano unakula, Alhamisi unakula, Ijumaa unakula, zimeisha. Jumamosi unakula, Jumapili unakula. Unaanza tena kesho Jumatatu unaanza tena kula. We ujue hujaokoka bado, sawa? Amen.
Amen.
Unakula Jumatatu na Jumanne, unafunga Jumatano. Amen.
Amina.
Mnaitikia amina hapo kama mtafunga ukweli. Sio? Unakula Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi unafanya?
Unafunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anakukumbusha, anasema Baraka, sasa umekula sana. Wiki umekulapo sana, sasa hivi ufunge. Roho Mtakatifu sasa, sawa? Kathe, sasa umezidisha nawe sasa. Leo wiki nzima siku 7 zote. Hii ya 8 sasa usiku. Sawa? Ni Roho Mtakatifu. Akikosekana 7 zote, mwezi mzima siku 31 unakula zote. Mwaka mzima siku 360 na ngapi? 66. Sawa? Sio 370, sio 366. Unakula toka mwaka mpya mpaka mwaka unachakaa tarehe 31 mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini yuko Roho Mtakatifu hapa? Ili akufundishe, akukumbushe. Sawa? Kwa nini alipiga hodi Yesu ndani ya moyo wako, alafu ukakubali, akasema hivi, mwanangu huyu nisipompa Roho Mtakatifu huyu atasahau, nimempa maelekezo atayasahau. Ngoja sasa nimpatie msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu akukumbushe. Kwa sasa unaanzaje, mtu wa Mungu? Unaanzaje? Kila siku unapoamka unaanza asubuhi. Sawa? Unasemaje? Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Amen.
Amen.
Unaelewa ninachokufundisha? Unapoamka asubuhi, Roho Mtakatifu, naomba uniongoze leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema wewe ni msaidizi. Sawa? Na kuomba unisaidie leo, kwa sababu wewe ni nani? Ni msaidizi. Roho Mtakatifu, Biblia inasema wewe ni mwalimu, naomba unifundishe leo. Roho Mtakatifu, Biblia inasema wewe utanikumbusha yote, njoo nikumbushe yote ambayo nimejisahau kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.
Amina.
Wangapi watakuwa wanafanya hivyo kuanzia leo? Kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila unapotaka kwenda kufanya kitu unamwambia Roho Mtakatifu, naomba twende wote unisaidie kufanya. Mimi peke yangu siwezi. Sawa? Roho Mtakatifu, naenda kwenye ibada sasa hivi, twende wote kwenye ibada. Sawa? Roho Mtakatifu, leo nafunga na kuomba masaa 10 na ngapi? 12. Nitakula jioni leo. Sawa? Roho Mtakatifu, naomba uniongoze katika mfungo huu wa masaa 10 na ngapi? 12. Sawa? Roho Mtakatifu, naenda kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Naomba twende wote. Umshirikishe Roho Mtakatifu kwenye mambo yako yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unataka ujue kuomba sasa hivi tu. So haujui kuomba kabisa. Unataka ujue kuomba. Unafunika tu macho unasema, Roho Mtakatifu nifundishe kuomba. Sawa? Ukirudi tu nyumbani unajifungia chumbani. Sawa? Amen.
Amen.
Unapiga magoti pale chini. Sawa? Unafunika macho unasema, Roho Mtakatifu nifundishe kuomba. Mimi sijui kuomba. Nifundishe kuomba. Sawa? Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha kufanya nini? Kuomba. Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha. Unapochukua Biblia, unafungua, uanze kusoma. Nani atakufundisha uelewe Biblia unaposoma? Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo ninavyokufundisha sasa hivi, tukikutana Jumapili ijayo, utakuwa mwombaji kweli wewe. Jumapili tu ijayo, sio mbali sana, Jumapili tu ijayo. Sawa? Ukifanya leo, kesho mpaka Jumamosi, tukikutana Jumapili tunashangaa anaanza kuomba huyu. Jumapili iliyopita alikuwa ombi, leo tunashangaa anaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upate Roho Mtakatifu. Sasa sio kama hayupo, unaye.
Ulipookoka aliingia ndani yako. Si ndio hivyo mtu wa Mungu? Ambaye hana ni yule ambaye hajaokoka bado. Kuna mtu hajaokoka hapa? Kama upo nyosha mkono. Ambaye hajaokoka. Wote mmeokoka? Wote mmebatizwa? Bwana Yesu asifiwe. Ila wote mmeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka tu, Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yako. Sawa? Sio paka uje kubatizwa maji mengi, sawa? Sio paka uje kubatizwa maji mengi. Kwa sababu tu umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefungua mlango. Sasa Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Kwa hiyo yuko ndani anakusubiri umwambie, nifundishe kuomba sasa. Nifundishe kusoma neno sasa. Sawa? Nikumbushe ambayo nimesahau. Nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi mmeelewa ninachofundisha? Aya, mlioelewa vizuri. Aya, ambao hamjaelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeelewa vizuri ninachofundisha? Ili ukue katika wokovu, kipengele hiki cha leo unamhitaji Roho Mtakatifu. Na tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unahitaji kufanya naye nini? Aliye mtakatifu, Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Unahitaji kumsemesha, unahitaji kuzungumza naye, unahitaji kumshirikisha mambo yako yote yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa hicho?
Amen.
Asimameni mje mbele.